Success of Christ Ministries welcomes you to deliverance and breakthrough services every Sunday from 9 a.m. to 11:30 a.m. Jesus Christ the Lord, and is the same yesterday, today, and forever. Come and receive your breakthrough by destroying evil altars of malicious failure, poverty, and sickness. Come and experience the power of God for your spiritual, healthy, and financial breakthroughs. We are located at Zinje, Kwapinda, Zuzu area, Mizengo Pinda Street, Dodoma Municipality. We've got free transport every Sunday from 8 a.m. at Machinga Complex for catch up to church service. For more information, contact us through number +255 758 531973.
Utawale Baba kipindi hiki katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa Bwana karibu. Tamalaki mahali hapa. Watu wako wakale wakashibe na utukufu wako uonekane kwa ajili ya maisha yao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Korabosema karidarabosa. Ikarabosama karidreba. Ekereboshamaka. Rekoba karida rabosama. Ekerebashidorobosama. Ekereboshima. Katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana praise team. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana katika jina. Naomba tuketi tafadhali. Asubuhi ya leo, mnakumbuka tunatembea katika somo la mwezi kulingana na mwongozo wa huduma ambao linaitwa mtu awazavyo ndivyo alivyo. Mtu awazavyo ndivyo alivyo. Ukikutana na kijana leo ukamwambia, brother, mwakani utakuwaje? Mwakani utakuwa wapi? Unamwangalia usoni ili kujua kama kijana ana hekima au ni kijana mjinga. Kijana mjinga atakwambia Mungu anajua. Mpendwa katika Bwana, hakuna sehemu kwenye neno hili inayosema Mungu anaweza kuwaza kwa ajili yako. Haipo. Mungu atakupa matarajio ya moyo wako. Mungu sio dikteta, ila shetani anaweza kuwaza kwa ajili yako. Kwa ukiona mtu anakuambia kwamba mwakani nitakuwa kama nilivyo leo, au Mungu anajua ratiba yangu ameshaiweka, imeandikwa. Mpendwa, sio neno la Mungu hilo. Biblia inasema mtu awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Mithali 23 mstari wa 7. Lakini Mithali 16 mstari wa kwanza inasema wazi kwamba maandalizi ya moyo ni ya kwako. Nini unataka kuwaza ni vyako. Nikikutana na kijana wa pili ambaye ana hekima, ataniambia, mchungaji, kama ikimpendeza Bwana, mawazo yangu moyoni, nategemea nitakuwa na mke, nategemea nitakuwa nikimtumikia Bwana kwa kalama nilionayo, naona nikiwa na kiwango kingine cha kutoa album, ninaona nikiendesha gari yangu, ninaona nikianza kuwa ninamalizia nyumba yangu kujenga. Nitaambia njoo kijana tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Mtu awazavyo ndivyo alivyo, mtu awazavyo ndivyo atakavyokuwa. Mungu anatamani watu wanaweza kuwaza mambo makubwa. Mungu anatamani watu ambao wanaweza kufikiria zaidi ya yale yanaonekana kwa macho. Na ndio maana kama ukitaka kumloga mtu, ndio maana leo kuna upinzani mkubwa kuhusu neno la Mungu. Nchi ya Korea imepiga marufuku Biblia, imepiga marufuku wokovu, kwa sababu kuna mtu anaweza kusaidia kuwaza. Ndio maana tunakuwa makini na huduma za kinabii. Sio kwamba hakuna manabii, Ningeweza kujiita nabii, mtume, mtumishi, pasta, Sako. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekupa unabii ni nani? Aliyekuwekea mikono ya unabii ni nani? Baba yako anaitwa nani? Hawana. Niliota usiku nikawa nabii. Katika Biblia kuna chuo cha manabii na kuna viongozi wa manabii. Sio kwamba Elia alikuwa peke yake, sio kwamba Elisha alikuwa peke yake. Kwa ukiruhusu maisha yako yakaongozwa na mtu mwingine, imekula kwako. Ndio maana tunazuia katika huduma hii. Sitakaa hapa nianze kuiongoza maisha yako, haipo katika Biblia, kwa sababu Mungu hajawahi kuanza kuongoza akili ya mwanadamu. Mungu anakupa maarifa, anakupa ufahamu, kisha wewe uamke uanze kujua nini cha kwenda. Kwa wenzetu wale wanaogopa, kwa sababu Biblia ukiitumia vibaya inaweza kufanya watu wakawa mazombi. Biblia hii ukitumia vibaya inaweza kufanya watu wakawa hawawezi kufikiri. Lakini naomba leo upate somo hili kwa upana zaidi. Swala la kupanga mpango wa maisha yako ni wa kwako, sio wa Mungu. Swala la kujua hatua gani utachukua, utaachana na mshipa wa aibu. Mshipa wa aibu ndio unaokosti vijana wengi. Mtabebaje zege mimi nimevaa suti? Mtabebaje mzigo sokoni mimi nimevaa nimesoma degree? Lakini akibadilisha namna ya kuwaza na kujua maisha ni kutafuta pesa, ataamka, akili zake zitarudi, atajua ni kwa muda, lakini naenda kwenye lengo fulani kule mbele. Nataka kuongea kuhusu nini? Ninaongea kuhusu namna gani unaweza kuwaza. Ngoja nikwambie, Mungu akuchagulie mke, asikudanganye mtu kwamba eti kuna mwanamke fulani amekaa sehemu fulani ndio ameandaliwa kwa ajili yako. Haipo katika Biblia hiyo. Nisikize kwa makini. Ila utamwomba Bwana kwa mke ambaye umemwandaa. Kabla hujaoa mke lazima unaye kichwani. Kabla hujapata mume, usije ukasema ni mapenzi ya Mungu. Na dada zangu wengi wamepata shida na shuhuda za kutosha. Akasema nilimuona kijana nikaona kabisa moyo wangu Roho Mtakatifu ananiambia ni yule. Baada ya siku tatu akaanza kutongoza usikili wake. Nimemwona binti, baada ya siku nne amesafiri, anasafiri na bosi wake. Naomba nikwambie kuhusu swala la kuoa nani, kuhusu swala la kuolewa na nani, unamkabidhi Bwana maono yako, alafu unaanza kuyatamia na kumwomba Mungu afanye njia kutokana na kile unachokiona. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa. Kama unaenda kutafuta biashara, soma vitabu vya biashara vya kutosha. Kama unaenda kufanya kazi, kasome vitabu vya watu waliofanya kazi vya kutosha. Kama unaanzisha kanisa, nenda kajifunze namna gani kanisa linatembea kutosha. Hakuna replacement ya knowledge. Hakuna. Ndio maana katika Biblia hii, kwa sababu ya upana wa mawazo aliyokuwa nao Paulo, Mungu alimtumia kuandika zaidi ya theluthi mbili ya Agano Jipya. Kwa the more you get knowledge, the more you become able to make perfect decisions. Unapokabidhi kwa Mungu. Mungu ambacho hataki ni kiburi. Unajua ninafanya mambo haya kwa sababu najua sana. Kwa sababu hilo ukimwona mtu kama ni bora mpumbavu ukamwamini kuliko mtu mwenye akili kama wewe. Yoyote aliyefika hatua kujivunia elimu yake na ufahamu wake, Mungu atampiga. Hawezi kwenda mbali. Lakini anasema mkabidhi Bwana njia zako, naye atanyosha mapito yako. Kwa kuna vitu unatakiwa viangalie katika principle base. Ukikosea imekula kwako. Mmoja akasema nikaenda kwa nabii. Nikamwambia nabii, nimeona wasichana watatu. Naomba niombee yupi ambaye anafaa. Nabii akasema ke. Nafikiri yule pale. Akaenda kuoa. Ajui historia. Ajui nataka mke wa aina gani. Ana viwango vyovyote vya mke anayemtaka. Baada ya miaka mitatu anapumulia usikie. Kaoa kichaka ambacho huwezi kutoka, kwa sababu ndoa ya Kristo huwezi kutoka. Msalaba wake mpaka kufa kwake. Lakini angalau angejituliza baada ya kukata, kama nabii amekwambia, angejituliza mwenyewe na kuchunguza vizuri, nataka kitu gani kwa ajili ya mke anayemtaka, angeweza kuwa na akili njema, angeweza kwenda vizuri. Kwa sababu njia mbili shetani anaweza kumaliza. Moja, dhambi.
Mbili, akiona ni mtano mzuri wa dhambi, kama ni kijana ambao una moto, anakusetia mwanamke ambaye ni mashine nyingine au mwanaume ambaye ni mtambo. Huduma kwisha habari yake. Utapumulia kwa utakuwa unapumua pumua tu, huwezi kwenda mbali. Ukikosea hapo imekula kwako. Bora ukakaa hivi hivi, anasema bora ukakaa jangwani kuliko kukaa na mwanamke mkorofi asiyejielewa ndani ya nyumba. Ninaongea mtu awazavyo ndivyo alivyo. Hauwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa Dodoma kama huwazi kuwa mfanyabiashara mkubwa. Hauwezi kuwa mwalimu mzuri wa Sunday school kama huwazi kuwa mwalimu mzuri. Hauwezi kuwa mtu mzito katika masuala ya kiroho kama mchungaji mkubwa kama huwazi kuwa mchungaji mkubwa. Na ukishaanza kuwaza, maanake utapata muda. Kumbuka yule mtu ambaye alitoka kwa baba yake, akasema akaondoka akaenda porini, akaenda kutumia pesa na malaya, akaenda kupoteza pesa zote. Siku moja akaamua kuwaza. Siku ambayo utaanza kuwaza ndipo Mungu atakapokupa mlango, kwa sababu mpaka leo unapiga piga maktani tunarukaruka. Kuwaza kunahitaji utulivu. Akasema akatafakari moyoni mwake, nyumbani kwa baba yangu kuna chakula, nyumbani kwa baba yangu kuna watumwa, nyumbani kwa baba yangu kuna chochote nachotaka, kwa nini niendelee kuteseka na njaa mahali hapa? Akajikusanya, akasema nitaenda kwa baba yangu, nitaambia baba nimekosa. Baba yake wala kumsikiliza, akampa mali tena nyingine zaidi. Nachokwambia ni kitu kimoja. Never allow any person to limit your thoughts. Usimruhusu mwanadamu yoyote akazuia mawazo yako. Maadamu ni mema, ruhusu kuwaza kwa upana na kwa kina. Pata muda wa utulivu. Naomba nikwambie, hakuna kazi ngumu kama kuwaza. Unahitaji utulivu, unahitaji kuwa peke yako ili ujitafakari ndani, utafakari ulizopata hazina mbalimbali, alafu ujiulize mwelekeo wa maisha yako ni wapi. Vinginevyo mwaka 1989, mwaka 1920, mwaka ambao tunaenda kuzika, hutakuwa na tofauti, kwa sababu unachokiwaza hakina mwelekeo. Biblia inasema hivi, awazavyo mtu nafsini mwake, hajasema kichwani. Kichwani kuna ubongo. Napoongea na wewe hapa unawaza kichwani, mwingine unawaza ya kwako, mwingine unanielewa, mwingine unachukua mwalimu uliyopata kwa watu wengine, unajaribu kuyafuta manabii, unaingiza mawazo haya. Kwao ni kazi, sio mchezo, huku kichwani. Sasa baadaye kama ng'ombe anapoweza kucheua, kuna mambo yanaingia moyoni. Okay, I think you need to sit back na kuanza kupanga upya maisha yangu. Nimetokea wapi? Niko wapi? Ninakwenda wapi? Hiyo ndio nasema awazavyo nafsini mwake, ndani ya moyo wake. Sasa usizani moyo na usema ni huu hapa. Huu ni moyo unapeleka pressure na damu. Hakuna sehemu ya kuwaza huko. Ni corrective center ambao unasema ni katikati ya mfumo wako wote wa kufikiri. Baada ya kuchukua taarifa huku na huku, baadaye unatulia. Sio ubongo. Ubongo ni kupokea taarifa, kujua umenyosha mkono, umeongea, umeona. Lakini ndani ya mwili wa mwanadamu kuna sehemu ya kuwaza. Unavowaza ndivyo ulivyo. Ndio maana katika madhabahu hii nakwambia kila siku, siamini kwenye ugonjwa na siwezi kuwa na ugonjwa. Nawaza hivyo, haiwezekani. Unatokea wapi? Siamini kwenye umaskini na siwezi kuwa maskini. I will never be poor. Anakufuru. Hayo mawazo yako, uwazavyo wewe ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siko hivyo. Natamani ubebe kitu ndani ya moyo wako, yale yote yaliyo mema. Kitabu cha Warumi 12. Yaliyo mazuri, yaliyo ya kufikirika, yaliyo yenye wema wowote, yenye heshima kubwa, yapewayo heshima na watu, yatafakarini hayo. Dunia imepungukiwa watu wanaowaza, ina watu wanaokurupuka, watu ambao hawajielewi, watu ambao linalokuja ni lile linakwenda vile vile. Na ndio maana katika nchi zetu za Kiafrika ukianzisha huduma kama hiyo, ukaweka show, maana yake masarakasi ambao ni ya uongo na kweli, utapata watu mji mzima. Lakini swali, unawapeleka wapi? Ndio swali ambalo kila siku nikikaa najiuliza. Sio kama hatuwezi sarakasi, lakini najiuliza mwisho wa siku unachukua mazombi watu, unakuwa na watu 10,000 wote mazombi, ili iwe nini? Never. Niwe na mtu mmoja awe na akili, abadilishwe, amjue huyu Mungu, aende mbinguni. Snuff. Bwana Yesu asifiwe. Jenga msingi wako Katika namna gani unawaza? Binti mdogo wa miaka 5 anaweza kuwa na mawazo makubwa kwenye maisha. Na naomba nikwambie, Mungu alivyokuwa mwaminifu ataangalia anawaza nini. Ndio maana kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 ambao tunakijua siku zote na tumekisema mara kwa mara, anasema najua anachokuwazia, ninajua, lakini hakwambii. Unajua kwa nini Mungu alikuwa na akili kiasi hicho? Alikwambia tunachokuwazia sio mabaya. Kwa mimi siko kwenye mabaya, dhambi dhambi, uchafu uchafu. I don't think about that. Ndio Mungu anaposema nawaza mema juu yako, kwa lolote lililo jema likiwa katika moyo wako na kulifanya, njoo niletee, nitakusaidia ulifanye. Nawaza yaliyo mema kukupa wewe matarajio. Nasema kukupa wewe mwisho mwema, sio mwisho mwema. Ukisoma Biblia Concordance inasema ni kukupa wewe matamanio yaliyo mema ya moyo wako. Mstari wa 12 nakwambia wazi, liombe sasa. Pray. Ukifanya hivyo utamwona Mungu katika njia ambayo ni ya tofauti. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23 unatoa kitu ambacho natamani ukishike pia moyoni mwako. Anasema, mpendwa katika Bwana, Mithali 4:23, linda sana moyo wako. Moyo wako ni sehemu yako ya kufikiria. Usije ukadhani moyo ambao unapeleka oxygen, kwamba tunaanza kuweka sijui askari uweke. Moyo, sehemu ambapo ubongo unakutana na roho. Mwanadamu ana vitu vitatu. Ana ubongo, ana akili au ana mwili ambao unaongozwa na ubongo, ana nafsi, lakini ana roho. Kwa hiyo naongea habari za nafsi. Penye nafsi ndio pana maamuzi ya mwanadamu ambao ndio moyo. Kwa napoongea moyo, ninaongelea kuhusu moyo ndani ya mwanadamu. Ndio maana Bwana Yesu akasema, yule ambaye ataniamini mimi, maji ya uzima yataingia ndani mwake, yatakuwa kama beri kwa beri. Kiswahili chake ni nini? Daktari, what is a berry? Hajaongea kuhusu moyo. Kwa hiyo kuna watu wanawaza basi itakuwa sehemu iko hapa, sijui iko hapa. Kila mtu ana mawazo yake. Lakini kuna sehemu ndani ya moyo wa mwanadamu ambapo kunakuwa sehemu ya kufikiri. Kwa ukisoma kitabu cha Mithali 4:23 anasema linda sana, labda nisome katika jina la Yesu. Anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa ina maana usipokuwa na ulinzi wa moyo wako utapata chemichemi za nini? Za mauti. Na ndio maana kuna watu hawawezi kufikiri. Kuna watu katika maisha yao ambao ni wahovyo sana, mpaka unajiuliza, kwa sababu moyo wao wameamua kuachia mtu mwingine walinde. Na ndio maana tunaogopa sana mambo ya manabii. Sio kwamba hatupendi. Huyu mtu ambaye hajui hata kuandika, nisikize kwa makini. Huyu mtu ambaye hata shule moja ya Biblia hajawahi kwenda, leo anaweza kuongoza maprofesa. Sio kwamba na tatizo na hilo, lakini nataka kujua kama amekosea kufikiri, kama ni kichaa anaweza kuwapeleka wengi wapi? Kuzimu. Kwa moyo wako ruhusu sana uanze kuwa na uwezo wa kufikiri kwa neema ya Mungu. Usiruhusu mwanadamu yoyote aweke maisha yako. Nilipokuwa nataka kuoa zamani sana, nikaenda kwa mchungaji na miezi hizo. Nikaenda nataka kuoa. Mchungaji akawa na huruma na mabinti walikuwa kanisani. Akanipa binti moja mzee wa miaka 48. Mimi nilikuwa miaka 22, 26, 26 wakati. Nikastuka. Mtu mmoja akaniita pembeni, nashukuru Mungu alikuwa na makaka. Kuna makaka wazuri sana. Kaka kijana. Nakwenda wapi pale? Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ningekuwa na mchungaji hapa. 89. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama ni tatizo, lakini ningeruhusu mawazo ya mtu mwingine. Awe ni mchungaji atakushauri. Ndio Mungu, hata Mungu anakushauri. Anasema chagua leo utakaye. Hajakwambia nataka mtumikie. Mungu amekwambia hivyo? No, no, no. Mungu hajawahi kumpa mwanadamu aina hiyo. Mwanadamu is not a machine. Amekupa nafasi ya kufikiri na kufanya uchaguzi halisi. Amekupa nafasi ya kuweza kujua nini cha kufanya na nini sio cha kufanya. Kwa lazima ufike hatua ya kuruhusu nafasi ya moyo wako kuweza kulindwa na neno la Mungu ili uweze kufikiri. Lakini ukienda mstari ule wa 22 anasema neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani mwako linakuwa chemchemi za uzima. Sasa nisikize kwa makini. Unalindaje Kwamba kufikiri kwako ili kwamba namna unavyowaza kuweza kufanikiwa. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu. Mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana na Mwokozi wangu. Unawezaje kufika hatua yale unayowaza yakapata kibali kwa Mungu? Nini kitakachofanya ili shamba la Mungu amekupa ambao ni moyo wako ukaweza kupata kibali cha tofauti kwa Mungu? Ndio swali la msingi. Unawezaje kuwa na mawazo ambayo ni mazuri? Wale wanaosoma computer science, kuna kitu kimoja wanakiita gigo. Gigo maana yake nini? Garbage in, garbage out. Ukiingiza upumbavu kwenye huku, kwenye mashine, kwenye chakula unachopika, utatoa uchafu huo. Ukiona mtu anaongea neno la kwanza, unajua akili yake ikoje. Unamuona kabisa huyu akili yake ziko mbele nyuma, huyu anajua kufikiri. Unamuona? Kwa sababu watu wachache katika maisha wanajua kufikiri. Natamani wewe leo upokee roho ya kujua kufanya nini? Kufikiri. Ndio maana nikawaambia hata mabinti, naoa mtu aina gani? Mimi anaangalia mcha Mungu. Nikamwambia sawa, lakini kitu kikubwa unatakiwa ujue, pata mwanaume mwenye vision. Ukishapata mwanaume ambaye ana mawazo makubwa na mawazo ya kufikiri na vision katika maisha, na utamwona that's a man, hata kama anaendesha bodaboda. Lakini mtu asiyekuwa namna nzuri ya kufikiri ni mtu wa ovyo sana, hata kama ana degree 200. Haihusiani. Alikuwa anasoma tu shule, akipata mtihani na faulu, si anajua kucram. Kwani kusoma shule ni kazi? Mimi nilikuwa nasoma kipindi fulani, nikasoma degree mengi kweli. Nikasoma masters sijui zaidi ya 3. Nikasoma undergraduate zaidi ya 3 nazo. Nikaanza kusoma vikozi vya kutisha. Baadaye nikagundua kumbe ni interest tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu una uwezo wa kuclaim. Si unakaa tu wiki mbili, unapata mtihani, unafaulu, unaendelea. Kwa unaweza kushika, lakini havina uhusiano na uwezo wa kufikiri. Ndio maana kuna maprofesa lakini majitu ya ovyo. Kuna madaktari ambao wanafanya vyote lakini walevi wa kutisha. Na ndio wazinzi wakubwa. Mpaka unajiuliza amesoma shule kwa ajili ya nini? Kwa havina uhusiano na hii shule ya kawaida. Kwa kuna elimu na kuna elimu. Applied knowledge iliingia moyoni mwake, no, ilikuwa ni kwa ajili ya kupata kazi nzuri. Basi haingii moyoni, haimbadilishi mtu kwa ajili ya kupata mshahara. Education become a means to an end instead of becoming an end by itself. Sasa hicho ndio kinachotokea, kwamba elimu inakuwa ni namna ya kufikia kule unataka. Kwa hiyo ukishapata elimu yako unaachana nao makaratasi yako huko. Lakini ninachokiongea leo ni kitu ambacho kitakupa namna moyo wako ukaweza kusaidia kufikiri vizuri. Sasa ni mambo mangapi? Nisikize manne. Mambo manne makubwa ambayo tunaziita ni nguzo nne za ulinzi wa moyo wako. Nguzo nne za ulinzi wa moyo wako. Ninatamani uzijue na natamani uzifanyie kazi ili zikusaidie. La kwanza katika yote ni neno la Mungu. Naomba unisikize kwa makini. Kama kuna kitu unaweza kudanganya kwenye ulimwengu huu ni hapa. Na utapeli ulioko mjini leo. Matapeli wameshika injili. Matapeli wameanzisha makanisa. Matapeli wanaongoza. Kwa akiamua kutwist neno ulijui vizuri, imekula kwako. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno, oh, neno la Bwana, neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Unabii utapita, hata utabiri utapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Oh, neno la Bwana, neno Nikwambie mpendwa, kama Mungu amekupa elimu ya kusoma, soma hii kitu. Kisome. Internet siku hizi imejaa, hata kama ulielewi kuna tafsiri, kuna tafsiri kibao, concordance za kutosha. Hata kama hujasoma, jitahidi basi uhudhurie kanisani. Kanisa ambalo linafundisha neno. Ngoja nikwambie, kuna makanisa na makanisa. Naweza kuingia kanisani kwenye ibada kuanzia saa 1 mpaka mwisho sijasoma hata mstari mmoja wa Biblia na tukaomba. Usije ukathubutu kwenda kwenye kanisa kama hilo. Utadanganyika. Kwa sababu nitachukua mawazo ya Sako na kuja kukuletea wewe na mawazo yangu ya kimaskini. Nimetokea huko sijui wapi huko sijui nilikuwa nalima mchicha. Mungu ameniita ndio. Lakini nitakupia mawazo ambayo ni machafu. Lakini ukilijua neno la Mungu, ukilijua neno la Mungu utakuwa msaada kwako na kizazi chako. Kwa ninatamani usiku na mchana neno la Bwana lisitoke moyoni mwako. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza inasema kwamba nani mtu yule ambaye Mungu anampokea. Zaburi ya kwanza anasema mtu ambaye anajiepusha na mizaha, mtu ambaye ulitafakari neno la Bwana usiku na mchana. Anasema mtu kama huyo atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, na jani lake alinyauki. Anamalizia anasema na kila alifanyalo litafanikiwa. Ninatamani wewe mtu wa aina hiyo, usiwe mbabaishaji. Sio kila mtu akuletea elimu yote. Ngoja nikwambie, kuna maelimu ya ajabu kwenye Biblia. Nimesoma theology. Ukifanya mchezo kwenye theology unaondoka na Yesu unamwacha. Kuna vitu vya ajabu. Kwa kuna mtu unamsikia anahubiri unasema my God. Na watu wanaruka kwa sababu ya emotion. Never be emotional. Mtu ambaye anafikiri sio emotional. Mtu ambaye anafikiri anatafakari kabla ya kuchukua hatua. Mungu hajakupa akili yako na ufahamu wako na moyo wako kwa ajili tu umekaa kwa ajili ulivyo tu. No, no, no. Na naomba nikwambie, kuna tofauti kubwa kati ya emotions na truth. Ni kama siasa. Sasa kwenye theology, nataka nikupe kipande kidogo. Kuna theolojia inaitwa tabloid theology. Tabloid. Theolojia ya udaku. Ambao unakuja kanisani kwa ajili ya kuamshamsha tu. Kuamshamsha tu, lakini watu kutoka wote mazombi, hamna kitu. Lakini natamani kwamba tupate systemic theology, theolojia ambayo inakujenga kwenye msingi ambao hutikisiki. Ndio maana ukienda kwenye huduma uimbaji, mwimbaji yote akikosa baba mzuri anakuwa mzinzi. Akija hapa na kasauti kake kazuri, mnamuona anaimba kule kutoka kufanya uzinzi asubuhi. Kwa sababu ni emotion. Mpaka anaanguka chini. Na watu wote haleluya, tumemwona Mungu leo. Ndio maana waimbaji wengi wameharibikiwa kwa sababu wamekosa malezi. Na kwa namna hiyo wamepotea kwa sababu mioyo yao itamani ipate malezi yatakayowajenga. Ndio maana wakati mwingine naambia hata waimbaji, tukiwa tunaomba, ingia kwenye maombi. Weka hata background music. Hivi hivi utabaki tu kila siku kumaliza ibada, ulikuja kwa ajili ya kutumbuiza wengine. Hamna kitakachotokea. Kwa kuna kitu kinaitwa emotion, ile ni maburudiko, matumbuizo. Lakini kuna uhalisia. Moja nikwambie, utatoka hapa haleluya, amen, amen. Itakupa ugali. Utakula wali. Forget about it. Mungu anataka ufikiri. Sio kama ni vibaya kusema haleluya amen, lakini unasema haleluya amen kwa ajili ya nini? Is it emotion oriented au ni kitu cha uhalisia kimungu? Na naomba nikwambie, kitu cha uhalisia huwa kinatafakarisha. Kitu cha emotion kinakuja vup, alafu kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili. Jambo la pili. Nimekwambia ulinzi wa kwanza kwenye nguzo. Ulinzi wa kwanza ni swala zima la neno la Mungu. Jambo la pili ni kinywa chako. Ni kinywa chako. Ambapo Biblia kitabu cha Mithali 4:24 kinakuonya mambo makubwa mawili. 24 na 25. Cha kwanza, usiwe na kinywa cha ukaidi. Usipende kuwa mbishi. Sasa naomba nikwambie, kinywa sio mdomo. Ukisoma kibiblia, moyo wako una mlango wa aina gani? Kwa sababu ngoja nikwambie, mdomo umejaa unafiki. Watu wamekaa hapa, haleluya, lakini ndani ya moyo wake hayupo, anawaza alipopigwa jana na mume wake. Mwanadamu ana sura mbili.
Kuna sura unaniona mimi hapa, lakini kuna sura imejificha ndani, sio huyu unayemwona. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba sura unaiona iweze kufanana na sura ya ndani, ndio kitu kikubwa. Kwa ndio maana katika maisha usije ukamwamini sana mtu. Ndio maana kwa mtu akamwambia nimeokoka, nampenda Yesu, mwimbaji mzuri, anaenda kutongoza binti watu asema kuoa. Alafu akishakuwa na mahusiano naye anamdamp, akimpigia simu anaambia kwani silikuwa mjinga na wewe, na kesho namuona tena mahubiri. Unajiuliza maswali. Kwa sababu mdomo wa mwanadamu sio moyo. Ni vitu havina hata maana, havina uhusiano. Ila natamani moyo wako uwe trained ili kwamba unachokisema kifanane na moyo wako. Ndio maana mtu mwenye hekima sio mwepesi kuongea. Anatafakari vizuri kabla ya kuongea. Mabinti wengi wamepotea kwa sababu wakaanza kuwapigia story wapenzi wao wapya maisha yao ya zamani. Why? Mdomo unakuwa na kelele. Kuna mambo kwenye moyo wako akishakuwa amepita kwenye maisha, futa. Paulo anasema anachukulia aliyoko past is gone. Mdomo wako uwe makini, tafakari kabla ya kusema jambo ili kusaidie. Lakini pia anasema msio na mdomo wa upotofu. Nilikufundisha Ijumaa iliyopita sayansi, nilisoma kwenye kitabu kimoja cha wanasayansi. Mwanadamu wa kawaida anadanganya mara mbili kwa siku. Mwanadamu wa kawaida, yaani mwanadamu yeyote yule ukutana naye, yaani kupiga fiksi, kama hajamaliza zile mbili lazima mmoja atakupiga fiksi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanadamu by nature ukutana naye tu. Ndio maana mtu mwenye maneno mengi Biblia inamkataza uwe makini naye sana, kwa sababu mtu akishakuwa na maneno mengi yake ana siri. Bwana Yesu asifiwe. Ana friji yake haipozi. Chochote utakachomwambia kinakuwa next time story, kwa sababu hawezi kukaa na watu bila kuongea mchana. Kwa lazima atayapeleka kwa watu yoyote, hana siri, hata kama ameokoka. Mtumishi wa Mungu, tuombe. Unajua, lakini nataka nikushirikishe jambo hili na siri yangu. Tuombe katika jina la Yesu, imetokea na hivi na hivi na hivi. Mpendwa, naomba unisaidie, lakini naomba unisaidie, naomba usimwambie mtu mwingine yoyote. Mpendwa, mimi ni mtumishi. Subiri mwezi mmoja, kila mtu anajua habari yako, kwa sababu mwanadamu ni tabia ambayo unaijenga, whether umeokoka au hujaokoka. Kama hujapata mafundisho mazuri kuhusu kinywa, kuhusu mdomo wa moyo, utafanya vituko yeye mwenyewe hajielewi. Kwa sababu kama mwanadamu wa kawaida anaongea uongo mara mbili kwa siku, mwanadamu anaongea sana, maana yake anaongea mara 1000. Na ndio maana kuna watu ambao baada ya watu kuwajua wanawachukia, pamoja na kwamba anaweza kusimama akasema nimeokoka. Na mtu hata akiwa ni muongo sana, akija kwenye madhabahu anakuwa mchungaji, anakupigia stori za fix. Mwaka 1997 tulienda kumwombea mtu alikuwa na nyoka ndani ya tumbo, lile tumbo likaanza kuyuka. He's just cooking up stories. Hana cha kusema kwa sababu moyo wake umejaa uongo na ameuzoea uongo. Biblia inasema kwamba midomo ya upotofu haitaenda mbali, itakwama. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa makini sana na kinywa chako. Kinywa chako kitakupa uzima, kinywa chako kitafanya nini? Kitakuua. Nakumbuka kuna watu walisimama wakasema, unajua bwana, hii nchi inapokwenda, hii nchi sijui siasa, kaongea vitu vya ajabu ajabu. Alafu unamuuliza kwa maswali ya msingi, wewe je, tukikupa hiyo nchi utafanya nini? Mungu alipokuwa mwema akapewa hela nafasi fulani, akawa mbaya kuliko hata shetani. Huu mdomo hauna uhusiano na moyo. Ndio maana kuna wengi unakuta anaokoka, anampenda Mungu, lakini kumbe hampendi Mungu, ana mdomo tu wa kumpenda Mungu, ndani yake hataki kubadilika. Kama hutaki kubadilika, mpendwa, haina maana. Lazima ukubali hiki chombo, hii mashine hii ikubadilishe. If you want change, naomba nikwambie, haijalishi gogo litakaa muda gani kwenye maji, haliwezi kuwa mamba. Haijalishi kijiti kitakaa muda gani kwenye maji ya mto, haiwezi kuwa samaki. Kwa ni lazima ufike hatua usiwe kijiti, usiwe mti, uwe mtu ambaye unaweza kubadilika ukaleta matokeo ambayo yana utukufu. Jambo la tatu, nguzo ya tatu kulingana na maandiko matakatifu ni maombi. Hivyo ndio vitakupa moyo wako kulindwa. Nimekwambia kwanza neno la Mungu ambao ndio core, yaani msingi wowote wa jambo lolote ni neno la Mungu. La pili, mdomo wako. Ngoja nikwambie, mlango pekee wa moyo wako kujua na nini ni mdomo. Jambo la tatu, Ni maombi. Hapa nataka nikuelezee kidogo kitu cha msingi sana, na nikiangalia tabia za watu wakubwa watatu. Mtu wa kwanza alikuwa anaitwa Daudi, na natamani tuangalie katika namna tofauti maisha ya maombi ya Daudi. Alikuwa mtu wa aina gani? Zaburi 55 mstari wa 17 unatuambia kwamba Daudi alikuwa anaomba asubuhi, alikuwa anaomba mchana, alikuwa anaomba jioni, wakati wa dhuhuri. Wewe unaomba saa ngapi? Biblia inasema kiwango cha chini cha maombi cha Mkristo, narudia tena, kiwango cha chini cha muda wa maombi ya Mkristo ni saa moja. Na naomba nikwambie, ukikutana na Mkristo ambaye ana muda angalau wa saa moja wa kuomba, matatizo mengi yanakuwa yametatuliwa. Hahitaji hata kumwona mchungaji. Labda vita viwe vikali sana, lakini watu wengi ni wavivu. Kwa angalau ukiomba asubuhi nusu saa, mchana ukaomba robo saa na jioni robo saa, ni hadi saa moja angalau. Ukiweza kuomba masaa mawili matatu, nguvu yako inakuwa kubwa. Asikudanganye mtu, hata binafsi, awe ni mwanadamu yoyote. Unapokuwa umekaa mbali na Mungu, unashangaa ile pressure kama simu, chaji inashuka, chaji inashuka, chaji inashuka, chaji inashuka, mashambulizi yanaongezeka, shida zinaongezeka, mapambano yanakuwa makubwa zaidi kwa sababu huna nguvu. Baadaye simu inazima. Ndio maana ushangaa Kristo anakuambia, ah, bwana huo ulokole tunakwenda tu. Haleluya. Ameshakata geji. Lakini unapokuja kupata neno na maombi, unapokuja kuzuia kinywa chako, inaanza kupanda chaji. Sasa kuna wengine hapa wana chaji 100. Kuna wengine wana chaji 20. Kuna wengine imekata betri. Natamani betri uzuri wake unaweza kuichaji tena leo. Muda wako wa maombi, asikudanganye mtu. Hakuna, there is no miracle about knowing God in this world than prayers. Nilikuwa nasoma kitabu cha mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Ni mmoja kati ya watumishi wa Mungu wakubwa sana. Alitembea katika miracles kwa muda mrefu. Ukisikia kina Benini watoto wake wote. Akasema, ndugu zangu, msione mnachokiona miujiza kwenye madhabahu. Watu wanaanguka, watu wanapona. Mngejua muda naotumia kuomba usiku. Nyuma ya pazia kuna siri nyingi. Akasema kuna gharama. Hakuna muujiza unaokuja tu pap ambapo unaweza kutokea. No. Ukiona nakuja kuhubiri leo neno ambalo nalielewa, nimeamka saa 8 usiku. Asikudanganye mtu. Nyuma ya pazia kuna gharama. Ndio maana wakati wa zamani walikuja kwa lokole fulani, walikuwa na tabia, mimi nipe madhabahu wakati wote nitahubiri. Wewe utahubiri nini? Kwani kuhubiri ni kusimama kuanza kupiga kelele? Kuhubiri ni kusimama na kuanza kuwasema watu kuhusu maisha yao? No. Unaleta ujumbe gani wa Mungu kwenye maisha ya watu? Nyuma ya pazia kwenye chochote, ukiona daktari mkubwa leo amesimama anafanya surgery, akikwambia alichokuwa anasoma shule, unaweza kukimbia. Mimi na tabia kwenda kupresent kwenye sehemu mbalimbali, na nilipewa nafasi na neema ya Mungu kama hiyo. Mara zote napokuwa na presentation kubwa asubuhi, huwa silali. Yaani asubuhi ya saa 10 naiona hii hapa. Unajiandaa. Ikifika 10 ndio unaanza kupiga usingizi kidogo mpaka saa 2 unaweka maalama ya kutosha. Saa 1:30 unaanza kujiandaa kwenda kwenye. Unatoka pale unasema, "Aisee jamaa umeongea mambo ya maana. Wewe una akili sana." Hajui tena nilipa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na wenyewe wana akili kama hizo hizo. Ila wameruhusu mimi nikazitumia za kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ina maana kuna gharama nyuma ya pazia katika Ukristo. Ukiona mtu anatembea kwa ushindi, ukiona mtu anatembea kwa baraka, kuna gharama. Gharama ni maombi. Mkristo ambaye hana muda wa kutosha kwenye kuomba anakuwa ni chakula kitamu kwa ajili ya manabii wa uongo. Mkristo ambaye hana muda wa kutosha, kama ni binti, atolewa na mwanaume bomu ambaye hajawahi kusikia duniani. Kuna wanaume bomu hujawahi kuwasikia duniani. Au ukapata mwanamke madudu, brainless. It's not about beauty. It's not about a shape. It's about prayer. Sasa kinao yote inakuwa ni neema. Kama anakosa kimoja hapo akawa na uzuri afu tena akili ni mjinga, achana naye kabisa. Na ndipo alipo wengi ambao ni wazuri. Kwa hiyo tukiwa makini kuchagua kijana. Najua naongea na kijana mmoja hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa naongea habari za Daudi, akasema mara tatu kwa siku. Lakini mwingine alikuwa anaitwa Daniel. Kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Anasema kwamba mara tatu kwa siku Daniel alikuwa anaamka kwenda kuomba, asubuhi, wakati wa mchana na wakati wa adhuhuri. Natamani ujenge hiyo tabia, natamani ujenge hiyo tabia. Lakini mtu wa mwisho ni mtu anaitwa Bwana Yesu. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Anasema asubuhi mapema kabla ya kujakuchwa, Bwana Yesu aliingia akaenda mahali palikuwa na faragha. Ndio wenzetu wa watu walianzisha kinaitwa faragha. Faragha ni mahali pa maombi, pa kutulia. Akasema akamuomba Baba. Kama Yesu alikuwa na muda wa faragha, wewe unaona mpaka saa 3 usiku asubuhi unatafuta nini? Alafu anakuja hapa mchungaji na majaribu na mapito. Mapito yapi? Mapito yapi? Mmoja jana amenipigia simu, unajua mchungaji, napitia vitu vigumu, kuna mandoto haya. Nikamwambia mpendwa, sio kwenye grupu la maombi? Ndio. Umeshaomba mara mwisho? Unajua naomba mara moja moja, wakati mwingine sina data, ila una data za kuangalia Facebook. Nikamwambia usilete ujinga. Mungu akikupa nafasi ya muda wa maombi, omba. Utadanganyika sana, hakuna mtu anayekubebea mzigo wewe. Amua kubadilisha, pata muda. Hata ngoja nikwambie, hata kama utapiga magoti una cha kusema, chukua Zaburi soma. Kama hujui kuomba, kajifunze kwa Daudi. This book called Psalm, Zaburi, kina maombi ya aina zote duniani. Kwa huwezi kushindwa kuomba. Na utakapokuwa unajenga neno, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ameandika kitabu hiki, unapoanza kutumia Biblia kwa ajili ya kuomba, Roho Mtakatifu atakujengea msuli. Msuli is not a one day thing. Sio kitu cha siku moja, ni hatua. Lakini natamani siku ya leo fanya maamuzi kwamba piga ua kwa siku, hata kama nitachekesha usiku, nitaomba angalau saa moja kwa siku as minimum. Naomba nikwambie, utaanza kuona kitakachotokea ukifanya jambo lolote. Mungu anatengeneza connection. Mungu anatengeneza connection. Unafika hatua, ngoja nikwambie binafsi, labda nikwambie tu kweli, I don't have money in my account. But wherever I need money, God provides. Sina pesa yoyote kwenye account. Ukiangalia account yangu ziko zero. Lakini ninapotaka pesa ya kitu fulani, Mungu anafungua mlango. Why? Maisha yangu nilijua siri. Ukiwa unaomba ni muombaji. Acha hizi maombi ya sherehe. Maombi ya sherehe ni kweli unakwenda, tunaombea taifa, tunaombea udongo. Be careful with those prayers. Muda wa faragha, siongelee kuhusu group prayer. Una muda gani wa faragha wewe na Mungu? You and Jesus alone. Ndio nachokiongea. Pata muda wa faragha. Na ikiwezekana, mimi napenda kupiga magoti. Watu wanasema siku hizi unaweza kuomba ukatembea tembea ukarukaruka. Nikamwambia no, it's okay. Lakini umeona watu wengi katika Biblia, Daudi, Daniel, Bwana Yesu wanapiga magoti. Yale maombi ya faragha. Acha maombi ya group, watu wanaweza kupiga tukatembea, no problem. Haya maombi ya jumla jumla sio tatizo. Lakini natamani ujenge msuli kwenye maombi ya binafsi. Anza na nusu saa, nenda saa moja. Lakini standard ambayo Biblia imetoa katika Biblia Takatifu, kitabu cha Luka sura 19 mstari wa kwanza, anasema imewapasa kuomba Mungu all the time, kila saa na kila wakati. Natamani kuanzia leo ukishafika hatua ya kusimama katika misingi niliyokuambia neno la Mungu, ukakuwa makini na mdomo wako huu. Never comment about politics. Jizuie. Simba na Yanga, kila mtu hata mjinga yote aliyezaliwa chooni, sorry, aliyezaliwa huko porini huko anaongea kuhusu Simba na Yanga. Mwite mjinga yote. Just decide not to comment on those. Achana nayo, mambo madogo madogo sana hayo. Huo unawaza kuhusu maisha yako bwana. Wengine tumekulia katika, nilikuwa naongea na mtu aliyekuambia, wengine tumekulia katika maisha hatuna baba huko juu. Hatuna mjomba ambaye ni rais wala shangazi. You need to fight. So as to make a difference in this world. Ili uweze kutoka tofauti katika maisha yako. Vinginevyo utakufa unused, utakufa mtu ambaye huna maana. Badilisha. Kwa ukienda katika namna hiyo, namna ya mdomo wako unapoongea. Tatu, ukamalizia na maisha ya maombi ya kila siku, sio wiki, ya kila siku, angalau saa moja, iwe ni asubuhi nusu saa, jioni nusu saa, mchana kwa dakika chache, lakini jitahidi kwamba kila katika siku nzima uko karibu na uwepo wa Mungu.
Naomba nikwambie, I can confirm na naweza kuthibitishia mbele za Mungu aliye hai, ndani ya wiki moja your life will never be the same. Maisha yako hayatakuwa tena vile yalivyokuwa. Kuna nguvu iliyokuwa tofauti sana katika kuomba. Mpendwa katika Bwana, tunaongea somo la mtu awazavyo ndivyo alivyo, na tunaongea kasehemu kadogo ka namna unavyoweza kulinda mawazo yako, ukaweza kuwaza kama Mungu anavyowaza. Na kwa nini tunasema Mungu anavyowaza? Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuumba, alikutoa tumboni kwa mama yako, alikujua kabla dunia haijaumbwa, akufanya kuwa mtu aina fulani katika dunia hii. Ukiweza kualign your life to the thinking of God kwa njia hizo tatu, kuyapanga maisha yako kama Mungu anavyowaza kwa njia hizo tatu, neno la Mungu, kuzuia mdomo wako na kuomba, naomba nikwambie, Mungu atafanya maisha yako yawe fulfilled na utakuwa na furaha moyoni. Na siku ambayo tutakulaza kama Bwana Yesu hajarudi, utaondoka ukiwa na ushindi mkubwa. Umeacha alama katika uso wa dunia. Lakini kizuri, utawachia watoto wako urithi mwema. Urithi mwema sio pesa kwenye benki account. Urithi mwema ni baraka za kiroho ambazo zinaenda mpaka kwenye generation yako. Transgenerational blessings of God. Tusimame. Hebu tuimbe pamoja.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Hebu nyosha mikono yako mwabudu Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili. Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Kitabu cha Ayubu sura ya 36. Sikiliza kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Ayubu 36 mstari wa 11 na 12 anasema hivi. Sikiliza kwa makini. Anasema kama ukisikia, kama moyo wako umesikia leo na ukaamua kumtumikia Mungu kwa kutenga muda wako kwa ajili ya maombi, kusoma neno na kujizuia mdomo wako. Sikiliza. Anasema watapisha siku zao katika kufanikiwa. They will make their days in prosperity. Anasema na miaka yao katika furaha, and your years in joy. Leo Mungu anakupa nafasi ya kuamua kwenda katika furaha na kufanikiwa, au kwenda katika kuendelea kupuyanga na kuhangaika siku zote. Mtumishi wa Mungu Yoshua katika kitabu cha Yoshua 24:15 akasema, nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana Mungu, chaguani hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni Mungu miungu hii ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mito, au kwamba ni miungu ya Waamori Ambao mnakaa katika nchi yao. Anasema lakini mimi, as for me, lakini mimi na nyumba, as for me and my house, we shall serve the Lord, tutamtumikia Bwana. Natamani ufanye maamuzi magumu. Naomba nikwambie njia ni rahisi sana, vitu vitatu vikubwa. Amua kutengeneza discipline is a source cause ya kwenda mbele katika maisha yako. Nidhamu ya maisha ni ya msingi sana. Soma neno la Mungu. Kama una nguvu ya kusoma, hudhuria ibada, jitahidi. Hata kama una nguvu, hudhuria ibada ili upate neno la muujiza. Lakini la pili, zuia kinywa chako. Na tatu, jitahidi sana kuwa mtu wa maombi. Jitahidi sana angalau saa moja kwa siku. Amua leo. Ukiamua kwenda na njia uliokuwa umekuja nao zamani, endelea, tutakutana mbele ya safari. Lakini ukiamua kufanya maamuzi magumu baada ya kutafakari moyoni mwako, ninakuona maisha yako. Anasema watakaa katika kufanikiwa. Kila unaloligusa linakwenda. Wanasema 10,000 wataanguka kushoto, 10,000 kulia, havitakukuta wewe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amefanyika kuwa ngome ya maisha yako. Rabo sama kariendo roboshi. Heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na Yesu ili heshima na utukufu. Yesu astahili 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 heshima na utukufu. Robo sama karega de bashi robosa. E karabo zakarega rabosha. Na mikono na kuabudu Yesu. Kabla sijazaliwa Makorobo sakaria rabo. Ekerebasi robo shedarabosa. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa maana Bwana Umeniokoa, umenipa uzima, umenifanya mwana wa Mungu. Ninakuabudu Yesu. Asante Yesu mwana wa Mungu. Asante Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimekuja mbele zako leo, nimesikia neno lako, ninatubu Bwana kwa ajili ya udhaifu, kwa ajili ya dhambi na chochote Bwana ambacho kinaondoa uhusiano wangu na wewe Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nahitaji kuanza upya. Hebu ongea na Mungu wako kwa chumba chako cha ndani, ongea kuhusu kuanza upya maisha yako tena. Ramazekorobosha. Mwambie Mungu ukweli wako, mwambie nahitaji nguvu mpya, nahitaji kubadilika kwa jina la Yesu. Rekebakaroboshemeka ramazianderabosha makariendorobosebe, katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji kubadilika. Baba, tunahitaji kujua kweli yako. Baba, tunahitaji kujua wewe katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Naomba ushike kichwa chako, shika kitovu chako, shika kichwa chako, shika kitovu chako. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 24 anasema kwamba ndipo Eliya akaita moto, moto ukalamba sadaka, moto ukalamba maji. Leo naomba uite moto uingie tena ndani mwako. Inawezekana kuna kitu kimepoza ndani mwako, ili Mungu aanze tena na wewe kwa moto tofauti. Na simama na moto mpaka mwisho, mpaka Yesu anarudi, ili umuone Mungu katika siku za mwisho. Biblia inasema kwamba wanangu nawapenda, nawapenda upeo, nitamani niwapeleke juu sana, lakini hamko tayari. Amua kwenda na Mungu leo na moto ingine. Nasema Baba, kwa jina la Yesu, nimeshika kichwa changu ambako ndiyo sehemu ya kufikiria. Baba, nimeshika kitovu changu ambako ndiko nilikuwa napata chakula wakati niko tumboni kwa mama yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa moyo wangu wote kwamba achilia moto wa Roho Mtakatifu sasa ukapate kushuka kichwani kwangu. Moto, moto, shuka leo. Moto wa Roho Mtakatifu shuka kwenye shingo yangu. Moto, moto, katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu shuka kwenye kifua changu, shuka kwenye moyo wangu, shuka kwenye mapafu yangu. Moto, moto, angamiza kila kiovu, angamiza kila kichafu katika jina la Yesu. Sema moto wa Roho Mtakatifu tembea kwenye tumbo langu. Moto, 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 tembea kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu tembea, tembea, tembea moto katika jina la Yesu. Baba, naomba moto mpya. Baba, naomba moto mpya, sio moto mabua, moto wa Roho Mtakatifu. Tembea mwilini mwangu, tembea kwenye miguu yangu, tembea kwenye wayo wa miguu yangu. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Kuna moto unatembea, usiogope. Mungu yuko kazini. Sema damu ya Yesu, damu ya Yesu shuka juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu tembea asubuhi ya leo, tembea kwenye kichwa changu, tembea kwenye kifua, damu tembea kwenye tumbo langu, damu tembea kwenye miguu yangu, damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Damu ya Yesu inanena mema.
Damu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Hebu imba kwa kumaanisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba huku unaimba.
damu ya Yesu